Change kwa hivi sasa Simba kana kwamba imezidi wachezaji wa kigeni. Si ndio?
Yeah, ambako wako wengi kidogo, wako takriban wachezaji 13, 14 kama najaribu kuangalia hapa, wako 14, 14.
Okay. 14.
Yeah, 14.
Okay, na kwa mujibu wa kanuni za Bodi ya Ligi Tanzania wachezaji 12. Karata yako unairusha wapi? Yupi ambao ama wapi ambao wanapaswa kuachwa kwa hivi sasa?
Mi niseme tu Simba wamefanya usajili mzuri sana na wanaelekea pazuri sana, na huwa nasemaga mara nyingi sana pre-season yao inakuwaga nzuri sana wakiwa wanafanya huko Misri, na mara nyingi wakirudi wanafanyaga vizuri nje ya zile changamoto zao za ndani ndo zina affect mpaka uwanjani. Lakini ni kipindi ambacho Simba wamesajili vizuri, lakini kuna sehemu nafikiri Simba wanabidi wafanye maamuzi magumu ya nani kumwacha. Sioni Mukwala akiachwa, ataendelea kusalia pale. Kiungo ambaye beki ambaye sasa hivi amepewa jukumu la kuwa captain katika hii pre-season ni beki wangu ambaye watu wengi sana walikuwa wanamkataa, ambaye ndo amebaki pale. Anaitwa nani huyu beki wa katikati ambaye alikuwa anacheza na Che Malone, alikuwa anapishana naye, ambaye amebaki sasa hivi anaitwa no, ni wa nje, anaitwa
Hamza. Valentino Nomo.
pana beki ambaye amebaki wa katikati, jina lake limenitoka, anaitwa nani bwana huyu? Kuna Che Malone, alafu kuna Hamza, alafu kuna, najaribu kuwataja ili jina lirudi. Kuna huyu beki ambaye ni beki ya kigeni pia, kama mtamkumbuka basi tutaelezana hapo, ambaye sasa hivi ndio captain katika hii pre-season. Huyo hawezi kuachwa kutokana na Fadlu anataka kuimarisha ukuta wake. Kwa upande wa left back na right back bado mpaka sasa hivi Antony ndo amekaa pale kukava nafasi ya Shabalala, na wale wengi ambao wameenda kule bado hawajatosha mboga, na wapo ambao tayari wamesharudishwa, lakini kuna ingizo jipya ambalo ndo limeongeza idadi hapo ya wachezaji wa kigeni watakuwa wameongezeka hapo, ni Kamara ambaye atakuwepo hapo. Lakini pia tukija hapa katikati kwenye midfield pako vizuri, tayari wameshampata Kante, atacheza na Kagoma, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongezeka hapo. Kwa hiyo sioni kama Kante anaweza kuwa ni option ya kutoka. Winga ya kushoto na ya kulia kuna Kibu Dennis, kuna Elie Mpanzu, lakini pia kuna Ibrahim Morris, kuna Joshua Mutale. Hapo sasa ndo majina yanaanza kuingia, majina ya watu ambao unaweza ukaona ni watumishi hewa sasa wanaanza kuonekana kutokea hapo. Kuna Joshua Mutale, lakini pia Mukwala sioni akiwachwa kwa sababu is one of the best striker, na namna tu ambavyo amekosa nafasi katika klabu ya Simba kucheza kwa muda mrefu kwa sababu ya ambaye alikuwa mpira naye pale namba. Jonathan Sowah, hilo ni ingizo jipya ambalo linaingia moja kwa moja. Mukwala ataendelea kusubiri Soa atoke ndipo aingie, ama kama kocha ataamua kuchezesha mastrika wawili basi itakuwa ni Mukwala pamoja na Soa ambao wote wana asili ya kukaa kwenye boksi na uwezo mkubwa wa kuwasumbua mabeki. Lakini pia Mukwala unaweza ukamtumia kama akitokea pembeni, kama kucheza na double striker, ina maana Mukwala inabidi atokee pembeni, kwa hiyo ina maana kuna winga moja hapo haitapata nafasi kama ikiwa katika staili hiyo. Lakini pia mtu mwingine ambaye naona ana wakati mgumu ni Ateba. Kwa technically katika hiyo list ambayo nimeiweka hapo yote, watu kama wanatakiwa kupumzishwa wawili ili kukidhi vigezo na masharti, ina maana atakuwa ni Joshua Mutale pamoja na Ateba, ambao hao sasa wapo katika nafasi ya kuachwa au kupelekwa kwa mkopo. Na hapa sasa kuna kile ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba kuna wakati inabidi maamuzi magumu yafanyike ili maisha mengine yaweze kuendelea, na hapa ndipo kinatokea kile ambacho kinatokea hivi sasa kwamba ni lazima watu fulani wapunguzwe. Tumekuwa tukiimba kwa muda mrefu sana kuhusu Joshua Mutale, hajawahi kuitendea haki klabu ya Simba toka amekuja. Bado amekuwa na performance ambayo haina consistency, lakini pia amekuwa kimya kwa muda mrefu, kwa maana ya ukimya wa performance. Amekuwa akiinyima klabu ya Simba vitu vingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi watu ambao wanaweza wakawa washushwa kutoka hapo kwenye hilo basi ni watu hao wawili, Joshua Mutale pamoja na huyu Ateba. Hawa sioni wakipata nafasi ya kuendelea, na watapata wakati mgumu sana kama watapata nafasi ya kuendelea, kwa sababu namba zao zimekuja watu chuma kweli kweli pale mbele.
Ateba kama akibaki, na maana inabidi apambane kumvua namba Soa. Lakini kama Mukwala nani huyu Mutale akibaki, ina maana inabidi apambane kupambana na Kibu Dennis, apambane kupambana na Abraham, apambane kupambana na nani huyu Mpanzu Eli na mawinga wengine ambao wapo hapo. Lakini pia kumbuka kuna ongezeko la namba 8 ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba ya pembeni ambaye ni nani huyu mchezaji kutoka Kenya, Bajaber. Kwa hiyo mwisho wa siku watu ambao wanaona kabisa wako katika hatari ya kulambwa chini ama kupigwa panga ni hawa wawili, Joshua Mutale pamoja na Ateba. Hawa hawataweza kusalia kwenye kikosi cha Simba msimu wa 25-26. Sioni wakibakia, na kama wakibakia basi kutakuwa na wakati mgumu sana. Sioni nani atakaye, yani sioni mchezaji wa kigeni ambaye anastahili kuachwa nje ya hawa wawili. Na uzuri mmoja tunazungumza haya tukiwa na tunataka kuangalia nini ambacho kinatokea, kwa sababu kumwacha Mukwala ni kucheza kamari, kwamba ubaki na Ateba ambaye atakuja kukompiti na Soa. What if Soa akapata wakati mgumu? Kwa lazima ubaki na Mukwala ambaye ana uwezo wa kukupa kitu. Lakini pia kumbuka kuna Jean Charles Ahoua ambaye ana wakati wa kupambana sasa kwenye thamani yake mbele ya Bajaber pia. Kwa unaweza kuona ni kikosi fulani kipana cha Simba ambacho kina machaguzi mengi ama kina option nyingi. So mimi kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana, ni kuangalia tu kwamba unatokea wapi, unaenda wapi, nini kifanyike ili iweje. Lakini nimeiangalia Simba mechi walizocheza hizi mbili, na leo pia kuna mechi wanacheza jioni hii kuna mechi wanacheza. Kwa kuna namna ambavyo ninavutiwa na project ya Mwalimu Fadlu Davids na kile ambacho anakifanya. Kubwa kuliko yote ni kuangalia nini ambacho unaweza ukakifanya na unatoka wapi unaenda wapi ili iweje. Hiyo ndio sehemu ambayo unaweza ukajaribu kuona Fadlu Davids anaelekea wapi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu yote yanawezekana na kila kitu kinawezekana.
Simba wanamshusha Kamara leo, lakini ni kwa namna inawezekana Simba wamekosea kwenda na wachezaji pre-season alafu wakaja ilhali wanajua kama wamezidisha wachezaji wa kigeni, ni makosa wameyakosea, ama ni makusudi wanafanya, ama bado wanatengeneza kikosi wanatafuta watu sahihi.
Simba bado wanatengeneza kikosi na wanafanya hivi ili kupata ile cream ambayo itawasaidia kufikia malengo yao. Kwa hiyo kwangu mimi wapo wachezaji wengi sana wameonekana kwenye pre-season ya Simba ambao ni wa kigeni, ambao kwa haraka haraka tukihesabu tukiwachanganya na hawa wapo ambao wamewekwa kama official, wanaweza kafika mpaka wachezaji wa kigeni 20. Lakini katika hao 20 wapo ambao tayari kuna Fadlu ameshaona kwamba huyu kwenye safari yangu ya matumaini hanifai, huyu sitaweza kwenda naye, huyu atasubiri kwanza, huyu hayupo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba amesafiri na kikosi chake ambacho anajua kabisa hawa ni wanajeshi wangu, lakini ameondoka na wanajeshi wengine wa msaada, kwamba chochote kikitokea, hebu tuone tukajaribu, je, mtatufaa kuwa wanajeshi wetu wa vita ambao tunaiendea 25 26? Kwa hiyo sio mbaya, lakini kwa ukubwa wa klasi kama ya Simba kwenda pre-season na wachezaji kwa ajili ya trial ni kufeli kwa scouting ya kwao, kwa sababu unachukuaje wachezaji 6 7 kwenda kuziba nafasi moja ya mtu kama Shabalala? Ina maana walikuwa hawajajiandaa kuwa na maisha nje ya Shabalala, lakini wangekuwa wamejiandaa, ina maana wakati Shabalala anasema thank you, naomba niachane na nyinyi, wao wangemkaribisha mchezaji mwingine ambaye tayari wameshamfanyia scouting huko, wako naye tayari, awe ni wa nje ama wa ndani, na ameweza kuingia hapa. Lakini kuona kwamba kinatokea hicho, ina maana kwamba hawalikuwa hawajajipanga, ndio maana wamepelekwa mabeki wa pembeni wengi Misri, na hizo ni gharama zinatumika. Kwa hiyo anayefanya scouting Simba inabidi ajiulize maswali magumu na aulizwe pia kazi yake ni nini katika taasisi, kwa sababu mwisho wa siku anafeli kwenye kufanya scouting ya sehemu potential pale ambapo mchezaji anatakiwa kuondoka. Kwa kwangu mimi hapo ndipo alipofail, lakini kikubwa kuliko yote wamesajili vizuri. Wamesajili vizuri. Kama huyu aliyowafanyia scouting ndio huyo huyo ambaye anaendelea kuendelea kufanya scouting, ina maana hawakujiandaa na maisha bila ya Shabalala.
Sawa, lakini ukiangazia kwa mchezaji Joshua Mutale ameonekana kuwa bora zaidi kwenye mechi za mwisho mwisho za kuhitimisha ligi na amekuwa chaguzi kwa kocha Fadlu. Hauoni kana kwamba ilipaswa kuendelea kuhudumu?
Ukimkata kichwa kuku ukamwachia, Inasemekana ana uwezo wa kukimbia na kuruka kuliko akiwa hajakatwa kichwa. Na maana gani? Joshua Mutale alichokuwa anakifanya ni kupapatika ili kuprove thamani yake. Sisi ambao tunaujua mpira tutakuuliza maswali, Joshua Mutale, ulikuwa wapi toka umesajiliwa? Leo hii ndio utuonyeshe kwamba una thamani bora, wakati zimebaki mechi 4-5 kuelekea Sasa huo sio Simba na Yanga, Azam, Singida na klabu nyingi kubwa hazimchukui mchezaji kuja kumsubiri ya click.
Haja kliki.
Kwa kama hao wachezaji wengine pia Simba wamewachukua wakingoja aje kuclick. Hilo ni tatizo kubwa. Unatakiwa umchukue mchezaji ambaye akija moja kwa moja kama Jonathan Sowah ameingia kwenye mfumo tayari ana deliver. Bajaber ameclick, ameingia kwenye mfumo anakupa unachokitaka. Unachukua Chamou Karaboue, yes, ndo beki ambaye nilikuwa namzungumzia huyo mwanzoni kabisa pale. Chamou Karaboue anakuja anaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mwisho wa siku timing ya kitu ndo kinakuja kudeliver kile ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ya kwamba hakuna ambacho kinashindikana, kila kitu kinawezekana.